Tuko hapa kwa historia ya Kwambae Boy, mnamjua, sitaki tena nirudie. So watu wangu, there is this waziri wa Tharaka Nithi County. Waziri wa watoto, eh? Hey. Like, unajua sometimes mimi ushangaa. Ushangaa sana. Hebu let's listen to this lady kidogo tu.
Asante. Kwa majina naitwa Kelly Karemia Masikeli na mimi ni waziri ambaye amesimamia mambo ya watoto kaunti yetu ya Tharaka Nithi and tumekuwa kwa mitandao, tumeona mambo ambayo imekuwa ikiendelea. Tulikuwa tunamuita Kwambae na huyo mtoto imekuwa ikitrend sana, amekuwa kila mahali. Ukiingia TikTok sasa, ukiingia Facebook utaona anatembea kila mahali na kama serikali mtoto, every child is protected. Anakuwa protected aje? Ile physically na hata saa hizi ile ambayo tunaita ile online. Kuna dangers mingi sana, na sisemi yule mtu ambaye alileta yule mtoto kwa mtandao alifanya vibaya, sababu ilikuwa a platform ya ile familia kuweza kutumika, lakini tuko kwa nchi ambayo tunajua tuko na watu wengi sana ambao wanalenga watoto. Tuko nao wale watu ambao tunajua target yao ni watoto for whatever reasons. Tunajua watu bado wanajua yule mtoto, familia sasa imeanza kupata some kind of help, na wanaweza kutumia yule mtoto kuexploit ile familia.
Mmesikia hiyo video ya anasema yeye ni waziri upande wa watoto, like child protection and all that. Yeah, at some point ana make sense, lakini ile situation hii familia iko si situation tu rahisi rahisi. Kumbuka kuna mtoto sahi amelazwa hospitali kutoka January, sahi tuko April, tunaelekea May, ako na cancer. Hiyo familia inasema hospital bill imefika 2 million. Huu ni mtoto mwingine pia, ukiangalia familia yao ni familia ile maskini, umaskini like umaskini umeshika karibu hata unuke. Kama ungekuwa unanuka, ungekuwa unanuka kwao. Kwa hii familia walisema hata choo hawana choo, huenda wanaenda kwa msitu and all that. Kumbukeni huyu mtoto aliokolewa na that one single video, a very short video ya kuelezea tu direction ya kwao. Mtoto hivyo hivyo akatrend, watu wakajitolea kumsaidia, TikTokers wa Kenya, tuseme tu wa Kenya, 'cause nilisema wa Kenya ni watu wenye roho safi sana. Ni vile si wenyewe tunakuwa tunaongozwa na watu wenye tamaa sana, watu ambao wanajijali, watu ambao wanajipenda sana, wanasahau kuwa wengine pia wanataka. So huyu mtoto akatrend, watu wakajitolea kumsaidia. Pale kwa ile familia ukiangalia ile nyumba walikuwa wanakaa ni nyumba kidogo sana, nyumba ya mbao. Wako pale wote, watoto watano, mama, baba ako hospitali na yule mwingine. Familia tu ni ya umaskini, lakini ile wakati Mungu ametuma destiny helper, amekuja kuokoa ile familia, mtu wa serikali anajitokeza kusema kuwa oh, pia yule mtoto anataka protection. Yes, anataka protection, but hiyo protection angepata that time. Hiyo time mtoto alikuwa anaelezea direction, alikuwa anataka lift afike home. Ukiangalia yule mtoto at that time alikuwa anachukuliwa that video, he looked like ako weak, alikuwa anakaa tu, ukimwangalia face yake, ushaona mtu amekaa njaa, uso imeparara, ile kuparara ya njaa, ile kuparara ya shida. Mtoto alikuwa anakaa hivyo. Lakini saa hii wameona mtoto, familia imeanza kuinuka, watu wako ready kujenga. 'Cause remember on 18th, is it 18th April? Is it 18th? Sijui kama ni 18th, but mtanikosoa. Leo ni date 16. 16, 17, 18th if I'm not wrong, watu wangu. Kuna hiyo mchango inaenda kuchangwa kwa hii familia, ndio itaokoa ile familia. Kitu ya kwanza, yes, mtoto atakuwa protected of course, hawezi wachiliwa hivyo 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 kila mahali, but hiyo protection wanakuja kulilia pale kwa mtandao, wangeifanya that time ule mtoto alipatikana, alipata kwa barabara, maybe kitu ingemhappenia that time, maybe hakuwa hata amekula hiyo time, angeanguka na hivyo na hivyo na aende. Mbona hawakukuja that time? Ndio niwaambie that kuna watu wenye wivu, na hiyo ni wivu, na wenye mnataka kunitusi, mkuja mnitusi, eh? Mkuja mnitusi. Ile time Mungu amefungua njia, kuna wengine wanajaribu wanang'ang'ana kuifunga. But wacha niwaambie kitu moja. Ile kitu Mungu ameweka wazi, hakuna mtu anaweza ificha. Kama amesema ikuwe wazi, kila mtu aone, kila mtu ataona. So hao wenye wanajaribu kuja kusema, "Oh, this kid needs protection," oh, tunajua, we all know.
We all know that anahitaji protection, yeah. Huyo mama si ati amekosea kulingana vile ameelezea, yeah, na make sense. But kwa hii situation, in this situation, hiyo na hatuwezi kubali. Na hiyo haiwezi tustopesha. By the way, nimeona ametusiwa vibaya sana mpaka wengine, by the way, wengine wameenda to an extent ya kuanza kumbody shame. But guys, tusianze kubody shame watu. Mnajua ni vibaya kubody shame watu. Let's not do that. Lakini matiktoka wamekasirika ile mbaya. Matiktoka wamekasirika, wamemtusi, Wanamuuliza sasa ndio wanajua child protection. But this time, where was she? Ile wakati walikuwa wanaumia, ile wakati mtoto alikuwa anaenda shule ana viatu, ana uniform, ana full school uniform. Mtoto saa hii as we speak, uniform full. Na labda hata ile hiyo uniform ya hiyo shule amebaiwa tena, maybe ataenda pale, maybe atapata sponsor. Maybe atapata sponsor. Nyumba wanajengewa nyumba. Nimeona pia watumishi wa Mungu wengine wanamtafuta pia, wambless, like mmoja wao alikuwa Prophet Kanyari. Ashamuahidi already 50,000. Guys. So kabla uanze kuongea kitu sometimes kwanza fikiria. Hao watu wenye anasema, hao watu anataka kuwafanya wa feel ile kitu wanafanya ni mbaya, njoo wamekuwa maisha yao watoto. Right now ule mama ile kibarua alikuwa anaenda, aendi sahi, ako pale kushughulika wale wageni wanaingia kwa ile boma, cause ni kuingia kutoka, kuingia kutoka, hakuna kupumzika, cause watu wako ready, watu waliguzwa na ule mtoto, vile alikuwa anaelezea ile direction, vile ile sauti ilikuwa too weak. Na pia kumbukeni hiyo time hiyo video ilipostiwa, that is not the time yenye hiyo video ilikuwa recorded. Ndio ujue naye Mungu anakuwa na mambo zake na mipango zake, na kuna mtu anaweza guess mipango ya God. Anaweza kaa hivi aseme Mungu amepanga kufanya ama kufanya. Huyu jamaa, na by the way, let's support that man. Tusimsahau pia that destiny helper, tusimsahau, let's not forget him. Hiyo video alisema imekaa kwa simu yake for a one week, wiki mzima. Alichukua tu na akaachana nayo na ikakaa pale. Mbona ujiulizi, mbona hakufikiria kuifuta? Mbona ile simu maybe labda kwa ile bahati mbaya haingeibiwa ile video ipotelea hivyo? But God had a reason. Mungu alikuwa na sababu. Mungu alikuwa ashajua. Ni kama vile Moses, vile alikuwa alichaguliwa na Mungu aende akaokoe wale wa Israeli. Mliona? Hivyo hivyo ndo huyu jamaa alichaguliwa na Mungu akakuwa mwokozi wa ile familia. Na pia na yeye kupost ule mtoto. So what this lady anamaanisha ni kumaanisha hata mwenye alipost mtoto like alifanya makosa kubwa sana. Tusifrustrate watu, tusifanye watu wa feel kitu alifanya ni mbaya. Na mind you guys, ndio ninawaambia that Mungu ni wa miujiza. Huyu jamaa akiposti video hakuwa na post like ati trend, hakuwa na expect anything. Yeye tu alipost cause ni mtu ni TikToker. Unajua ma TikToker na likes na views ndo wanatafutanga. Yeye alipost apate likes zake 20, views zake pale na ni hivyo. But kumbe Mungu alikuwa na mipango zaidi zaidi ya hiyo. Kupost tu video imesha trend. Kijana wetu ameshapostiwa kila mahali. Mpata alafu mtu tena anakuja kuanza kusema oh, child protection. Right now hiyo sio ya maana sahi. Hiyo sio ya maana. Unajua? Saa ingine tunasemanga eri sasa ukae kwa hiyo hali yenye uko protected but umaskini ishe. Imagine place hakuna choo. Ukitaka kwenda choo ni kwa msitu. And imagine time kama hii yenye kunanyesha yenye kila mahali ni mvua. Hiyo hivyo sasa ndio zile maugonjwa like cholera, typhoid zinakujanga through kwa zile familia zenye hakuna choo. Unajua ni mbaya. Ni mbaya, hii familia ilikuwa chini kabisa. Umaskini, ugonjwa at the same time.
Alafu ile time familia imepata mtu wa kuwavukisha to the other side of the sea, mtu naye anajitokeza kule. And that's why watu walikuwa wanamtusi, hata mtu akimtusi ni ile uchungu ana feel. Huyo mtoto ukimwona nywele ilikuwa tu haijachanwa, uso mtoto anakaa white, amepara, ni njaa. Hata sauti yenyewe alikuwa anang'ang'ana kuongea. Watu wangu, what do you think? Hiyo child protection, is it necessary at this time? Mi nimesema, sijasema ati hahitaji protection, anahitaji, but at this time bwana, wachaneni na Kwambae Boy asaidike. And on 18th, let's do the necessary. So wacha nijue what you think about that. Waziri wa watoto, unaweza mwambia nini? So let's meet. Bye.